Mchumba wa Lava Lava, kwa sababu na imani watu wengi mnajua Lava Lava, kuna ambao watu wamuita Lava Lava shoga. Cha kwanza bed, tumefanya vitu kwenye bed, si kwa bed, sijui wapi, maana sijapelekwa shuleni. Hebu tuokee kilichotuleta.
Ah, wewe niambie, niambie tu.
Siwezi, siwezi.
Niambie mimba ya pili kawaje? Wewe niambie tu.
Ameforce mimi nitoe mimba eti kwamba sijui bado hawajamruhusu. Ai, sijui. Mshikaji wangu, naomba usinishoot.
20 ni mume wako eh?
Naomba usinishoot. Unavyoongea mimi usinishoot.
Sikia basi akushuti.
Oya basi acha kunishoot basi.
Hebu nisikilize basi, nisikilize kidogo.
Ah. Nimeachana na 20 imerudi kwa Lava Lava, unasemaje? Sema kingine basi.
Mambo ni aje mtazamaji wa Wajina Online TV? Jina langu mimi naitwa Wajina na leo nakusogezea story kali sana, dada ambaye ana trend sana kwenye mitandao. Kwanza ungependa kumfahamu. Oya, mambo ni aje?
Kwanza blaza amenisimamisha, nina mishe zangu. Yaani hapa mguu kutoka nitoke nikafanye mishe zangu. Umenisimamisha unataka tena nikusalimie.
Kidogo tu, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Huko umetoka wapi huko?
Home.
Ah, ndio nyumbani kwenu huko eh?
Hebu fanya kilichokuleta.
Sasa mimi nimekutafuta na sababu zangu maalum. Kwanza nataka watu wafahamu kwamba ni kitu gani ambacho tukifahamu kuhusu wewe.
Vitu vingi sana mfahamu kuhusu mimi.
Kama kipi?
Ndio nitafuta ongeza kitu ambacho sikufahamu kuhusu mimi.
Ndio, kwa sababu watu wanauliza sana.
Kitu ambacho mfahamu kwamba mimi ni Lulu. Umenielewa? Ni mchumba wa mtu. Japokuwa uchumba ambao hauko serious. Kwa hiyo niache niende na mishe zangu.
Mchumba wa nani? Ngoja kwanza, mchumba wa nani?
Ushanifahamu eh? Blaza sasa.
Hebu tuambie bana, wewe ni mchumba wa nani? Wewe hutaki tupate kadi bwana, wewe mchumba wa nani?
Kadi unasherekea unapenda harusi za wenzio. Zako utacheza lini?
Ah, za kwangu bado, wewe niambie mchumba wa nani?
Oh. Nimekuja kuulizwa mchumba. It is okay. Mchumba wa Lava Lava. Kwa sababu na imani watu wengi mnajua Lava Lava, kuna ambao watu wamuita Lava Lava shoga. Lava Lava sio shoga. Ana mwanamke piskali mpo. Kila siku shoga shoga, sio shoga.
Acha wewe.
Mimi ndo mchumba wake Lava Lava. Yaani kama kuna mtu ambaye anammendea hapa anajua yule mjamaa sijui hadisi sijui na nini, akae akijua Lava Lava na mwanamke wake mwenyewe chizi. Akishakujua kitawaka.
Wewe una mambo wewe. Mlianza lini na Lava Lava?
Na miaka miwili.
Umefanya vitu gani vikubwa sana wewe na Lava Lava?
Nimefanya vitu vingi sana.
Cha kwanza.
Cha kwanza bed, tumefanya vitu kwenye bed, si kwa bed, sijui wapi, maana sijapelekwa shuleni. Tumefanya vitu vingi. Usitaki uvijue vya ndani blaza, utafukua makaburi.
Wewe niambie sasa, mpaka sasa hivi mko na Lava Lava ama mmezingua?
Hatuwezi kuachana.
Kwa nini? Nyie mna watoto tayari mmeshatengeneza familia?
Hatuna watoto.
Kwa nini?
Sikia blaza. Kitu ambacho natakiwa ifike kipindi Tanzania wajue ni kitu ambacho mimi najisikia kwenye moyo wangu. Umenielewa? Mimi na Lava Lava tuna miaka hii miwili. Lakini Lava Lava hataki uchumba wetu uwekwe hadharani. Hataki chochote. Nimejaribu kushika mimba ya kwanza, mtoto kafariki. Mimba ya pili hataki.
Mimba ya pili? Eh bwana, ni hatari. Hebu niambie mimba ya pili kawaje? Lava Lava huyu unamjua wa WCB. Mimba ya pili kawaje?
Hebu tuokee kilichotuleta.
Ah, wewe niambie, niambie tu.
Siwezi, siwezi.
Niambie mimba ya pili kawaje? Wewe niambie tu.
Ameforce mimi nitoe mimba eti kwamba sijui bado hawajamruhusu. Ai, sijui.
Mkatoa mimba, nani hajamruhusu? Nani kwa anamruhusu?
Anadai kwamba mahusiano yake hataki yawe hadharani, sijui lebo yake hawapendi, uongozi wake hawapendi.
Uongozi wa WCB. Lakini wewe kwa nini ulikubali mkatoa?
Basi ni vitu ambavyo huwezi kuvijua. Fanya tuviangalie vingine tu. Kaka, naomba usinishoot, naomba usinishoot kwanza.
Kwani ngoja wewe unamwambia
Kuna vitu ambavyo unaniuliza usinishoot.
wewe unamwambia nini Lava Lava?
Kuna vitu ambavyo unaniuliza usinishoot.
Wewe unamwambia nini Lava Lava kama nakusikia hapa sasa hivi?
Naomba tuongee masuala mengine, asinishoot wewe mtu wako. Nitaipasua kamera, usinishoot.
Haya bwana, haya okay, poa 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 poa, haina noma.
Brother,
Haina noma. Hem, niambie hapa juzi kati wewe na 20% mmefanya nini tena?
oh my God. 20. Lava Lava. Naomba usinishoot. Kuna maswali ambayo unaweza kuniuliza, nataka kaniharibia mahusiano yangu. Usinishoot. Brother, hivi umekuja kunioji ukanianike maisha yangu au ukafanye nini?
Ah, lakini mimi sina kuuliza.
Oya, naomba usinishoot. Mshikaji wangu, naomba usinishoot.
20 ni mume wako eh?
Naomba usinishoot.
Unavyoongea mimi usishuti.
Sikia basi akushuti.
Oya basi acha kunishuti basi.
Hebu nisikilize basi, nisikilize kidogo.
Mnatoa boko mshikaji wangu.
Sikia Lulu, nisikilize nikwambie. Sikia nikwambie. Wewe na 20 sasa mkoje? Kwa sababu nimeona
20 alikuwepo mwanaume wangu nilikuwa nakaa naye. Nilivyoona simuelewi Lava Lava nikawa na 20. Nimechana na 20 imerudi kwa Lava Lava, unasemaje? Sema kingine basi.
lakini 20 alikuwa analalamika kwamba wewe ndo unasumbua.
Huyo tu analalamika mimi namsumbua, mimi nimempa kunya, nimempa jeuri, nimempa kuishi. Amelala kwangu hajalipia hata kodi, hajui hata chumba kinauzwaje, hajui godoro kodi analipa nani. Kwa anavyosema mimi nilikuwa nazingua, mimi nimemchoka na vituko vyake. Kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ambaye ni chizi. Mwanaume ambaye ni mibangi, mwenye mibangi vile vile. Mwanamke anatafuta, huwezi kujua anafanya nini kule, unakuja unazitumia. Nimekuwa na Lava Lava miaka miwili, nimekuwa na 20 mwaka mmoja, nimeachana naye. Unataka nini kingine? Nishamaliza, nataka kuondoka.
20 ina maana alikuwa anakaa kwako.
Nimekaa naye kaka, hujarudia kipi? Narudia tena, Watanzania, 20 nimekaa naye kwangu. Nimekaa naye mwaka huu, nimekuwa na Lava Lava nimesema miaka miwili. Nishafanya na kufanya mwenyewe najua mwenyewe. Nimeachana na Lava Lava, nimekuwa na 20, nimeshana na 20. Umemaliza kunioji niondoke, nikaendelea na maisha zangu mjini hapa.
Ngoja basi, kuna issue moja ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe na Gigy Money hamuelewani. Ni kweli? Ya mwisho hiyo tu, ya mwisho hiyo hapo.
Nikisema uji bani nitakuwa nimekukosea hapa, sijui umeniletea makande, sijui kanisani. Mimi na Gigi hatuwezi kuelewana. Kwa sababu mimi siwezi kuelewana kwanza na mdangaji. Kwa sababu mwenyewe shadanga sana, umenielewa? Siwezi kuelewana na mtu ambaye hana akili afikiri anachokifanya. Alafu siwezi kuelewana na mtu ambaye anadanga hadharani. Tunajua mademu kibao wanadanga, kila wanadanga kwa heshima. Siwezi kuelewana na Gigi. Japokuwa kantisha akampiga mtu anayemjua yeye, akamwambia kwamba akinikuta mimi atanipiga. Yaani shote Gigi mimi kunipiga uwezi. Umenielewa? Kunipiga Gigi mimi ujipange. Mimi sipigani na Wanyakyusa mshikaji wangu. Walimandizi wamekuja na gala ndizi yule. Ndio maana anaona mjini, ndio maana kila kitu anaona sawa tu. Bali bwana anatamani hata kutembea uchi.
Man.
Anatamani kutembea uchi yule.
Unajua anakusikia eh?
Sasa mimi namgwaya. Sikia mshikaji wangu. Kama vipi kama tushaikaa ghetto wote, kama tushaishi wote, kama tushadanga wote, tushashare show wote, tushashare nguo zote mpaka za kutapeli kwa Sister Adelina Kinondoni, basi sikuogopi, unachuchumaa hivi, unakojoa hivi. Hivi. Na mimi nakojoa hivi. Ukibadilisha sana style utakojoa hivi. Kwa hiyo mimi sikuogopi mshikaji wangu, tuzipange baridi. Mnene kimbaumbau.
Lakini alikuwa bosi wako.
Blaza bosi. Harmonize alikuwa bosi wake Diamond, sasa kamtukana. Ikae mimi. Yesu alikuwa bosi wa binadamu tukamsulubisha msalabani.
Wewe hapo hapo umezungumza issue ya Diamond, hem niambie. Wewe unafahamu kama Tanasha yupo hapa mjini?
Nafahamu kama mnuka mdomo yupo, ni anaongea na bosi, bosi anafanya hivi. Bosi anataka kuchuma anafanya hivi. Yaani
Kivipi?
blaza, chako ni enjoy basi mshikaji wangu.
Wewe niambie kivipi?
Diamond shemeji yangu kwa Lava Lava siwezi kumkanyagia. Ila nitamkanyagia hiyo piskali yake. Mpenzi wangu mubaya, kwani inawahusu nini ile shepu yake? Shepu yake mbaya Tanasha, nitamkanyagia huyo. Mimi mwanamke wa Diamond namuelewa ni Zari tu. Wengine tunaona tu nikimtoa Misa, nikimtoa mnuka mdomo, wewe hemu imagine mtu wako anakukisi, mzazi mwenzio unamfanyia hivi. Kuna nini tena pale? Kaja tu kuleta mtoto, kaja kujileta, blaza amege kisela, apunguze uzito aliokuwa nao, basi asepe zake. Kaja Zari kamegwa kasepa. Kaja nani kamegwa kasepa. Mimi hatimaye mimi nabaki na shemeji yangu. Diamond anabaki kwa shemeji yangu, sisi kumkanyagia. Mbali na shemeji, mimi ni mshabiki wake. Upo. Mshanifahamu.
Na kwenye show utakuwepo?
Kwenye shana. Mimi kwenye show zangu vitandani wanakuwepo.
Si WhatsApp.
Kwenye show zangu vitandani wanakuwepo. Kitandani mimi nafanya show wanakuwepo.
Kwa utakuwepo kwenye show?
Mimi ninavyoshoot huko movie zangu huko najigonga gonga sijui nafanya action wanakuwepo kuniangalia Lulu anashoot. Mimi mshabiki wake nitamwangalia Instagram, nitamwekea bando. Naomba niende basi, nachelewa mshikaji wangu.
Kitu cha mwisho basi, kitu cha mwisho nilisikia kuna clip moja ilikuwa mtandaoni, binti Kigoma alimpigia simu 20%. Alikuwa analalamika sana 20%, anasema mwanamke ueleweki na nini.
Twende ya kulalamika blaza. Sababu wewe unasui unavuta bangi za wapi? Unaitwa nani kwanza wa jina? Alafu wa jina anakuona unatenda kina akili zako mbili. Twende ya kulalamika. Umenielewa? Ila tena alishasema kwamba mimi sio demu wake. Ndio sasa mimi natafuta kiki kwake, wakati mimi nimempigania yeye, nimefunga kibanda changu cha vijora cha Aunty Lulu arudi kwenye game. Nimempambania, kuna viongozi ambao ni wa DM wamtafute twende wamchukue wamsaidie. Lakini sema ndio hivyo, Fadhili mbuzi binadamu atakulipa matako tu. Wacha blaza, nina Lava Lava wangu, navumilia uchizi wangu, wa Lava Lava wangu, navumilia mateso yangu mimi.
Ana shukrani.
Kwa hiyo hapa nilipo tu mapenzi yangu ni changamoto. Mguu nje mguu ndani.
Wewe na Lava Lava mmepanga nini? Mmepanga nini?
Tumepanga kuchezeana baadaye tutaachana.
Sio kuoana tena.
Blaza, uliwagonga wote umeoa. Basi baridi, baki kausha.
Sijui.
Kwa hiyo sasa
Siku nyingine mnapokuja kwenye nyumba za watu, hojini kitu cha msingi. Msinioje watu ambao na maana. Mnataka kuhoji maisha yangu, mimi nataka msaada gani nisaidiwe? Mshikaji wangu anakuja kunihoji mimi uchoko.
ndio maisha hayo.
Maisha gani sasa? Mimi nataka msaada kibao, unachosema nataka msaada gani? Nataka msaada haki ya kisheria, haki ya kibinadamu imletee kwa unyama alionifanyia Lava Lava, japokuwa mimi bado namuhitaji nampenda. Lakini natakiwa asome kama haki. Waniambie kama kuna sheria ambayo inasema management ya mtu imkatazie mtu kuwa na mahusiano kuweka private, ikiwa bosi wake anafanya vitu private. Bosi ana watoto, kila mtoto na mama yake. Kama kuna sheria ambayo inaelezea kwamba mwanamke wa Lava Lava, mwanamke wa nani asiwe na nini, kama wanataka mke mume wangu waseme, maana Rayvanny ana mke na mtoto, si ndivyo? Nani sijui mbwa gani nyingine ile Mbosso na yeye na watoto, kila mtu na mama yake. Lava Lava ndo anasema eti oh, hamna sijui kuzaa, sijui hamna kufanya nini. Usha basi.
Oh, I say, bana, kuna kitu gani kingine ambacho ni kigeni hapa mtaani kinaendelea?
Oya, unataka nini brother? Kitu kigeni kinachoendelea, ninatoka kama hivi ifuatavyo. Sijijui hata naenda wapi.
Tayari sana. Bana, mtazamaji wa Wajina TV umemsikia huyo ni Lulu mwenyewe ambaye alikuwa anazungumza mambo makali sana, na nimekuletea hii hapa, huku ni mtaani ambako anaishi. Kwa kweli mambo ni moto, mambo ni hatari kama ulivyoweza kusikia. Endelea kukaa na sisi, tutaendelea kujulisha kipi kinachojiri kwenye maisha haya ya Bongo Flava na Bongo Movie. Jina langu mimi naitwa Wajina. Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Behind the camera nipo na Kax Faridi. Hapa tuko Dar es Salaam.